Save the world. I'm taking my misery, making my bitch can be everyone's favorite girl. So take him and fly away. I've never been so wide awake. No, nobody but me can keep me safe. And I'm on my way. The blood born is on the rise. The fire burning in my eye. No, nobody but me can keep me safe. And I'm on my way. Yani kora. Haya na hiyo naimba.
Haya, karibu sana wapenzi watazamaji wa Isaac Media TV katika pita pita zetu mtaani tumekuja ama tumejikuta tukiwa Mugonga. Kwa wale wasanii ama wapenzi watazamaji wetu ambao wanajua Mugonga iko katika Bobasi, sub county Bobasi, maeneo ya Bobasi, on your way from Kisii, Itumbe, Ogembo, Kilgoris Road, ambapo tumekutana na msanii Ipuka. Msanii Ipuka, majina ulisema unaitwa Dorin nani?
Doreen, Dorini, Dorini Sami.
Dorin jina moja tu. Dorin Sami. Wow, majina ya Kisungu. Baba yake anaitwa juu Sami, hakuna jina ingine ya Kikisii.
Kuna anaitwa Yaru.
Oyaro. Ambapo umesema ukikuwa mkubwa ungependa ukuwe msanii, si ndio? So katika usanii ni nini haswa inakufanya mpaka unafeel kwamba ukuwe msanii? Ama kuna msanii mwenye at least ukiangalia unaona at least inafaa nikuwe kama fulani?
Sasa mimi hiyo nilizaliwa nayo, si eti ni kuona.
Ni talent tu, sio kuona, sio kufikiria.
Sio kuona sasa si.
Hebu rap kidogo at least watazamaji wapate huo uondo.
Rapping.
Imba tu kidogo sasa. Hebu fanya usanii wako sasa kidogo tuone. Imba wimbo tu yeyote ile yenye unajua.
Sema oh, mpe taarifa mwenzangu. Oh, oh. Yamenifika kwako we mwanamke mwenzangu. Oh, oh. Bana walalalamika ila akija nyumbani eti hujui kupika, kula kwako hatamani, kwangu kalipenda tembele, toto laini laini, shoga mmeni wa upole, tajiri wa kisirani.
Wow.
Na samahani, samahani, mwanzoni sikujitambulisha, mimi nani, mimi ndo mke mwenzio eke nyumba ndogo.
Hey, congratulations, that's good. Hey, wapenzi watazamaji, kipawa hiki.
Sijui kama ametoa ingine.
Okay, so ungependa kuambia wale wasanii wadogo wadogo, kuna wale watoto ama vijana wenye hawajui kwamba usanii ni kitu ya muhimu, ungependa kuambia nini? Juju manake tunakuja. Eh? Ungependa kuambia nini?
Sasa mi ningependa kusema kaa mwenye ako na talanta ama anataka kuwa nayo asifiche ama asiogope. Si kama uko nayo unaitoa kwanza, unaitoa. Sasa huwezi kaa nayo.
Okay, good. Na maybe kuna yule ambaye angependa kukupa usaidizi ama kukupa support. Ni support gani ungependa upewe na wapenzi watazamaji pale nje ili ndoto yako itimie?
Sasa mwenye anataka kunipea support maybe
Umemaliza shule, ulisema umefanya class 8.
si ndo naongojea result.
Unangojea result ya kujoin form 1. Okay. 2021 mwezi wa ngapi? Kujoin form 1 mtaingia?
Baada nadhani ka January kishafika ndo nitakuwa nimeingia form 2.
Sio Januari. Sasa tuko mwezi wa tatu, si ndio?
Sasa hii yenye iko sasa si ndio naingia form 1
So tuseme mwezi wa form 1 wanaweza ingia kama mwezi wa ngapi? Wa tano hivi. So ungependa support gani? Okay, tuseme mtu ako pale nje anataka akupe ka support. Ka support gani ungependa?
Maybe.
Unahitaji ka school fees, unahitaji ka uniform, eh?
Sasa kama hiyo.
Ama mambo ya usanii unataka upewe nini? Ka keyboard,
Keyboard situmii.
Gitaa, eh?
Ni sasa mtu wa kuimba naye sasa yani sasa sijui kama ni challenge ama sijui.
Mtu wa kuimba naye unataka korabo? Eh. Okay, wapenzi watazamaji, wapo umepata haya makala, tafadhali tuko na mwimbaji wetu hapa ambaye ako na kipawa chungu nzima, so ningependa kumpa support. Namba yake iko hapo chini.
Utawasiliana na yeye kisha umwambie mawili matatu. Thank you very much. See you next. Mambo yacha mazuri sana tena. Okay, kabla tumalize Doreen. Doreen, si uliniambia uko na wazazi? Na hao wazazi wako karibu?
Mm.
Ako wapi mamu? Niliona mamu, uliniambia yule mamu. Mamu, hebu kuja, hebu muite. Mamu akuje. At least mambo.
Poa sana.
Mama Doreen.
Yes.
Hey, unajua huyu?
Eh,
Unajua kwamba yeye ni mwimbaji?
eh.
Alianza kuimba lini? Ama uligundua aje kipawa chake? Hebu tuambie. Kwanza majina.
Mimi naitwa Josephine Kwamboka.
Sauti kidogo.
Kwa majina naitwa Josephine Kwamboka. Eh,
Nyumbani ni wapi Joseph? Joseph nichangamuka. Wacha eh?
nyumbani ni Mogonga.
Mtoto wa mwimbaji lazima uchangamke Mogonga.
Nyumbani ni Mogonga. Mm, mm.
Okay. Na ulijuaje ama umewahi gundua kwamba mtoto wako ako na kipawa cha usanii, cha uimbaji?
Nilikuja kugundua wakati ameingia darasa la tano. Saa ni tukikaa na yeye tu nasikia kila kitu, kila wimbo yenye inaimba anasikia tu na kushika mara moja. Sasa hata kama akikaa peke yake unapata tu anaimba, akianza kutoka mara ya kwanza anamaliza kwa kichwa. Saa kila kitu anakilamu, hata kama ikiwa ni advertisement ya vitu kama kutoka redio, hii unasikia tu akiwa peke yake anaongea hiyo kitu mpaka anamaliza. Saa akisikia wimbo anashika mara moja na kudansi ni hivyo hivyo tu, hata kama haoni huko kwa video, anashika na anashika anadansi kwa vile hiyo style. Sasa nikapata tu huyu, hata ikiwa shuleni akiambiwa kitu unapata tu amekuja ameambia wenzake tufanye hivi, wanamaliza, wanadansi hiyo kitu mpaka wanamaliza. Saa nikaona akiniambia ninunulie USB. Saa anaenda anaweka ile nyimbo yenye anapenda, anakuja na dance nayo kwa nyumba. Saa ukijua kama wewe mzazi, ukijua mtoto ako na hiyo talent, akaanza kuniambia, "Mamu, nitafutie wenye wanaimba wakubwa, we unawajua, tuimbe nao." Nikamuuliza, "Unaweza?" Akaniambia, "Ee, taweza."
Already ameprove anaweza.
Eh, tunaona hata yeye ni wa nne kwa watoto wangu, lakini sasa napata yeye ndiye anajua kabisa, anaambia hao wenzake wadansi nao. Sasa wakikuwa pamoja, ninaona hao wakubwa hawajui.
So kuna wakubwa.
Sasa
Huyo ndio kiongozi sasa.
ndio nikajua huyu mtoto ako na talent.
Na umempa support gani sasa ama umemkataza mambo ya hiyo talent, kwanza masomo ama?
Mi sitamkataza juu nikiona hao wengine wenzake wakubwa, kila mtu ako na talent yake. Mmoja ni mtangazaji na mwingine mwenye anamfuata anasomea nini ya IT na hiyo na hata vile namuona yeye anaweza hiyo course, na mwingine wa tatu yeye ananiambia anasomea maneno ya lawyer, na vile ninamuona yeye ako hivyo, ni yeye ako mtulivu, ukimwangalia ukimwambia kitu ana kimya, ndio anakujibu baadaye, na akijibu hiyo ndio inamaliza. Sasa nikajua kila mtu.
Na baba yake labda anachukulia aje hii mambo ya usanii kwa huyu mtoto?
Baba yake yeye nikijua mtoto yeye hakai sana kwa hao watoto, lakini akikuja nikimwelezea anaambia huyu mtoto, "Hebu fanya hivi nione," na yeye akiona tu anajua tu huyo mtoto waache tu.
So hata yeye ameappreciate.
Yeah.
Na ungependa kuambia wale wazazi ambao wako pale nyumbani labda wameona mtoto wao akiimba akifanya some things maybe ya usanii, ungependa kuambia nini?
Sasa taweza kuambia wazazi wenzetu kama wakiona watoto wao, mzazi akisoma mtoto kama ako na talent fulani, anastahili akae naye aone, amwangalie kabisa, aone kama hiyo talent hiyo mtoto anaiweza. Akipata anaiweza, wacha tu amsapoti, asome vizuri na amwelezee uzuri wa hiyo talent kama itaenda kumsaidia nini. Sasa kama huyu wangu nilikuwa namuulizia tu akiendelea na hiyo itamsaidia nini, ananielezea kitu mpaka vile anaona wasanii wengine vile wameanza, vile wamesupport. Juu ninaona hata akishika simu yangu Saa zingine anaangalia mpaka ndani ya vile huyu mtu alianza mpaka mwisho.
Mhm.
Ananielezea, mamu, angalia huyu vile alianza mpaka mahali amefikia.
Mhm. Mhm.
Nikimuuliza sasa, ukifikia huyu hapa mahali huyu amefikia, utaweza kufanya nini?
Mhm. Mhm.
Ananiambia, mama, wacha tu, hiyo ni pesa.
Mhm.
Ninataka nitengeneze maisha yangu, nikuje kukununulia gari, ukae maisha mazuri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa nikiona huyu mtoto ako na ndoto yake mbali, na akifikia hapo huyu mtoto unajua atafaulu.
Mhm. Mhm.
Sasa unajua ukisomesha mtoto unataka uone matunda.
Mhm.
Mtoto vile amekuambia hivyo, huyu utaweza kumkataza kweli?
Hapana.
Sasa lazima umfanyie vile anataka, ndio na yeye ajitie moyo, anajua mzazi wangu ako nyuma yangu.
Mhm. Sawa sawa. Sasa ni changamoto gani haswa unapitia ama mnapitia na mtoto wakati maybe anafanya hiyo mambo ya usanii? Na mungependa msaidiwe vipi na hizo changamoto?
Sasa kwa ukweli kama huyu mtoto wangu, namuita mtoto wangu kama kwa ukweli yaani wazazi wake hawako, mama yake ako lakini hajiwezi.
Mhm. Mhm.
Mtoto huyu nilimleta akiwa mchanga sana, hapana.
So sio mtoto wako real. Mbona unanistua tena?
Ni vizuri namuita mtoto wangu juu ni mimi nimemlea.
Mhm. Mhm.
Namhesabu tu kama mtoto wangu wa nne, anafuata wengine sasa.
Mm. Mhm.
Ndio na yeye ajue kama kuna wazazi wake.
So wazazi wake really hawako?
Hawako, mamake ndiye ako, lakini sasa hajiwezi.
Mhm. Oh.
Sasa vile mtoto mwenye anamfuata ni mdogo kabisa, ako na miaka 2 saa hii.
Mm. Mhm.
Sasa yeye namhesabu kama mtoto wangu juu mimi ndio nilimwanzisha hata shule.
Okay. Mhm.
Sasa mimi kwa support yangu sasa, na kuna changamoto yenye umeniambia, sijaona changamoto kubwa sana juu vile alianza na vile nilianza kumsupport,
Mm. Mhm.
sina shida sana, lakini namuweka moyo tu.
Sema Mungu amekusaidia hata kama kuna changamoto umekumbana nazo, lakini Mungu amekusaidia umemlea. Hey, na congratulations.
Nimemfikisha mahali vile
Sio wote. Huyu anakuchukua vizuri kama mami.
yeah.
Kabisa kila kitu. Mm.
Sasa yeye anijui kama auntie, ananijua kama mom, anajua bwanangu kama babake.
Mm. Hey, wow. That's great.
Yeah.
Hey, I love that. Ni wangapi wanaweza fanya kazi yenye madam anafanya hapa? So wapenzi watazamaji, mumeelewa kwamba Doreen ana mzazi mmoja ambaye ni baba na mama yake labda hajiwezi kabisa, ndio maana huyo akachukua jukumu ya kumlea kama mzazi.
Juu.
So ungependa kuwasiliana na wao, maybe na wewe uwape support yeyote. Huyo anaenda form 1 na labda ungependa uone kwamba amemaliza masomo yake kwa njia iliyo shwari. Tafadhali usiogope kutuambia hapo chini, kuna namba ya simu, unaweza tuma text utuambie, ningependa nipate ama nipeane support kwa yule mtoto, na Mungu atakubariki. So wapenzi watazamaji, wacha tukamilishe kipindi ya siku ya leo ambapo tunapanga ili tukuje kutembelea hawa, ujue mama yake anaonekana aje, ako vipi, na yote na matarajio ya huyu mtoto in future anataka akuwe nini. Asanteni sana wana Isaac Media TV.